Ayuha almu'minuna ibadallah, ni upi wajibu wetu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ma wajibuna nahwa rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni upi wajibu wetu ambao sisi tunapaswa kuuelekeza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndani ya Qur'an Allah tabaraka wa taala anaeleza, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, akiwa anamueleza Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam ya kwamba haujawa wewe Muhammad, hatujakutuma wewe Muhammad isipokuwa ni rehma kwa walimwengu, hatujakutuma wewe isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Sasa ni upi wajibu wetu ambao sisi tunapaswa na tunatakiwa kuelekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni rehma kwetu sisi na kuwa ni kiigizo chema kwetu sisi, ni kitu gani ambacho tunapaswa kukielekeza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bila shaka kuna mambo kadhaa ambayo Waislamu wanapaswa kushikamana nayo na kuyaelekeza vema kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili waweze kupata ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa mambo hayo, taatuhu wa imtithalu awamirihi sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo Muislamu anapasa kuyaelekeza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, taatuhu wa imtithalu awamirihi sallallahu alaihi wasallam, ni kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ipasavyo, kadhalika kutekeleza maamrisho yake. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha jambo, unapaswa kulifata jambo hilo kisawasawa, kumtii kutokana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kwako dhidi yake. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapaswa kutiiwa kutokana na yale ambayo ameyaleta, anapaswa kuwa ni kiigizo chema kutokana na yale ambayo amepewa na Allah azza wa jalla atuletee sisi. Tunapaswa kumtii kutokana na kila ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuja katika Qur'an, Allah azza wa jalla akiwa anatutahadharisha kutokana na kumkhalifu na kwenda kinyume na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari na waogope wale ambao wanaenda kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, isije ikawapata wao fitna, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata wao adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu ambayo ni yenye kuumiza. Aya hii inatuonyesha namna ambavyo mwanadamu au Muislamu anapaswa kuishi katika misingi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, kwani ikiwa Muislamu hatoishi katika yale ambayo ameishi nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaweza ikawa sababu ya yeye kuangamia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, wachukue tahadhari na waogope wale ambao wanaenda kinyume na amri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, isije ikawapata wao fitna au ikawapata wao adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni yenye kuumiza. Anasema Abu al-Fida rahimahullahu ta'ala akiwa na tafsiri kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, anasema falyahdhar waliyakhsha man yukhalif shari'ata an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ashukue tahadhari na aogope yule ambaye anaenda kinyume na sheria na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa sabiluhu, ili hali maamrisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo njia yake, wa manhajuhu, na ndiyo manhaji yake, manhaji ambayo na njia ambayo tuzanu al-aqwalu wal a'malu biaqwalihi wa a'malihi, yanapimwa matendo ya waja na maneno ya waja Kutokana na matendo yake na maneno yake. Hivyo achukue tahadhari yule ambaye anaenda kinyume na maamrisho na matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kipimo sahihi ambacho kitapimiwa kwayo matendo na maneno ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mja wa Allah tabaraka wa ta'ala atatamka neno ambalo anadai kuwa ni ibada, neno hilo litapimwa kutokana na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, neno hili ambalo amelitamka mja huyu amelitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa atafanya tendo lolote akiwa anadai ni ibada, litapimwa kwa tendo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelichukua jambo hili au tendo hili na kulifanya ni ibada? Ikiwa mambo haya mawili yatalingana, matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hili litazingatiwa akalipatia. Lakini kinyume chake ni sahihi ya kwamba ikiwa jambo hili au neno hili alilolitenda na kulitamka mja huyu litaenda kinyume na matendo na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni mwenye kurudishiwa yeye na atakuwa katika majuto siku ya Kiyama. Ndio bana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yeyote yule ambaye atafanya tendo lolote akiwa anadai ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa anadhani ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tendo hilo lisiwe katika yale ambayo hayapo katika dini yetu, hayajaamrishwa na Allah tabaraka wa ta'ala, hayajaletwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo atarejeshewa mwenyewe. Hivyo katika hadithi hii tunaona namna ambavyo ni lazima kwetu sisi na ni wajibu kwetu sisi kuishi katika yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametuletea kupitia mja wake sallallahu alaihi wasallam. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari na waogope wale ambao wanaenda kinyume na sheria na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitnatun, isije ikawapata wao fitna. Na fitna ambayo inakusudiwa katika aya hii kama alivyosema Abu al-Fida rahimahullahu ta'ala, ni kuingia katika bid'a, kuingia katika yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hajayaamrisha, bali yamezuliwa na wale ambao wanadai mapenzi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuingia katika unifaq. Kwa sababu ikiwa mja atafanya lile ambalo halijaamrishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni moja kati ya mambo mawili, ima aingie katika kuzua au aingie katika unafiki. Hivyo Muislamu anapaswa kuishi katika maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili asiende kinyume na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wachukue tahadhari na waogope wale ambao wanaenda kinyume na amri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, isije ikawapata wao fitna au ikawapata wao adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni yenye kuumiza. Hakika tumefikia katika zama ambazo inawezekana yule ambaye anaishi katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwenendo sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamii ikamuona ni mtu wa ajabu mno. Inawezekana yule anayeishi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonekana ni mtu wa ajabu, bali jamii inaweza kuona si mtu sahihi wa kuishi naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaishi katika maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yule ambaye anaishi kwa kufuata serikali ya akili yake akaonekana anaenda na zama, akaonekana ni mtu ambaye anaishi na muda, namna watu wanavyoishi na yeye anaishi hivyo, ili hali haishi katika misingi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliishi katika kufuata amri za Allah tabaraka wa taala, kadhalika kuishi katika menendo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliishi nayo mpaka wanaondoka katika mgongo wa ardhi. Allah azza wa jalla anasema radiyallahu anhum wa radu anhu. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie katika wale ambao pindi Wanapopata nasaha za Mtume sallallahu alayhi wasallam inakuwa ni sababu ya kubadilika na kugeuka nyuma na wakaacha yale ambayo hawapaswi kuyafanya wao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa nalahu fadlan ladayhi azima fi muhkami tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya man bihubbi al-Mustafa qad uli'u zidu alayhi min as-salati wa akthiru yakfika fakhran ya muhibba Muhammadin anna al-muhibba ma'a man yuhibbu sayuhsharu.